We'll be forever young in Agmor Studio.
So kinyonge, so kibaya, so kwa nini nimekutana na mwenyekiti wa kamati aliyeiandaa hii shughuli. Amepambana vyema vijisi vilivyo kumsapoti ndugu yetu K Mpole ili afanikishe lengo letu la My Brother. Huyu hapa yeye mwenyewe atajitambulisha kwa majina yake pia na changamoto gani amekutana nayo kwenye hii shughuli. Bwana, mambo vipi?
Aisee, poa kabisa kiongozi, kwema kabisa.
Fresh kabisa. Kwa mtu ambaye anakuona mara ya kwanza hapa, angependa kukufahamu kwa majina.
Kwa majina naitwa Isaac Mchafu.
Ni Isaac Mchafu.
Ndio.
Nimeona toka mwanzo wa shughuli mpaka hivi sasa tunakaribia kutamatisha shughuli yetu. Umepambana sana. Nini changamoto hasa imekuia ugumu ili kulikamilisha hii shughuli?
Changamoto kubwa kwenye swala la maandalizi pia ya kamati.
Ndio.
Tulipofika hapa kiukweli kamati ilikuwa haipo, lakini tukakabidhiwa majukumu. Kwa hiyo ukakuta mtu mmoja anamiliki majukumu zaidi ya matatu.
Lakini naamini, je, tutafaulu shughuli jambo letu?
Shughuli yetu mpaka sasa hivi tumeelekea dakika ya 80 kabisa, bado tu chache kufikisha 90. Kwa hiyo kiujumla tumeenda sawa na tumelimaliza vizuri sana.
Je, kwenye hii tukio ili ungetamani siku nyingine lirudie?
Yaani hili lilitokea hata kama kesho tutajitoa sana, kama sisi ni uongozi wa wanasanaa, kama sisi umoja huu tumeupenda sana na tunapenda sana kushirikiana na hili jambo kama hili hapa.
Kitu gani kimekuvutia sana kwenye hii shughuli?
Shughuli hii kwanza, nilichokipenda zaidi ni mambo ya burudani.
Yes.
Burudani, wasanii wamejitokeza wa kutosha. Tulikuwa na wasanii wengi sana, wasanii wa nyumbani, lakini pia tulikuwa na wasanii wageni kutoka Dar es Salaam, tulikuwa pia tuna wasanii kutoka Tunduru, tulikuwa na wasanii wengi sana na madensa wa kutosha. Shughuli imeenda vizuri sana.
Na wewe mwenyewe pia ni msanii. Je, tutarajia na wewe siku moja ukifanya hivi?
Mimi kiukweli niko vizuri sana kwenye hili jambo. Kwanza nimefurahi na nimeenjoy, na K Mpole ametufungua sana, na ahidi hata mimi mwenyewe kuna siku nitafanya jambo kama hili.
Asante sana, nashukuru sana brother kwa support yako. Unamwambia nini K Mpole?
Kwanza nampa hongera, amejitahidi sana, ametumia mtaji mkubwa wenye uendeshaji na ujasiri mkubwa sana kufanya tukio kama hili halijawahi kutokea Mbinga nzima. Bwana K Mpole, hongera sana, umejitahidi sana,
Nakushukuru sana Isaac Mchafu.
asante sana.
Shukrani.
Asante.